Naam, e bwana, leo nataka nikwambie kuhusiana na hii video ambayo imesambaa mitandaoni ikiwa inawaonyesha Harmonize akiwa yupo na mpenzi wake POSHY Queen, ambapo imezua mjadala mzito sana na watu wakiwa wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje wamefanya vitu kama hivyo. Of course kufanya challenge ya dance ya wimbo ambao Harmonize ameutoa hivi karibuni wa Yanga sio kitu kibaya. Na of course wimbo wa Yanga bwana ambao ameutoa Harmonize kiukweli ni wimbo mmoja mzuri sana. Yaani ni moja kati ya track kali. Hatujawahi kushuhudia wimbo ambao unahusiana na mambo ya timu za mpira ambao ni mkali like this. Yaani huu ni wimbo mkali, mkali to the maximum. Umeona bwana, ni ngoma kali sana kusema ule ukweli. Sasa challenge ambazo amekuwa akizifanya Harmonize na mpenzi wake POSHY Queen bwana ndo zimeibua mjadala mzito. Unajua bwana, POSHY ni mtu ambaye ana lishepu lake, alafu akiwa akifanya kitu kidogo tu watu lazima kitawatoa roho kwa namna moja au nyingine. Sasa humu ndani katika hizi video ambazo zinamuonyesha POSHY akiwa anafanya challenge hii ni kwamba alikuwa anakatika miuno. Sasa miuno yake ilikuwa ni very hatari kiasi kwamba Harmonize akawa anaenda kumbambia kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kilikuwa kinafanyika mbele ya mtoto wa Konde Boy, namzungumzia bibie Zuchu Konde akiwa yuko pale, jambo ambalo watu wameona kwamba alikuwa sawa, alikuwa hajakaa vizuri, lakini at the same time wengine walikuwa wana enjoy the way wanavyomuona bibie POSHY akifanya vitu fulani kwa Konde Boy. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na swala hilo, na hebu wasikilize kwanza hapa moment ambao walikuwa wana have kipindi wanaanza kurekodi hiyo challenge ya wimbo huo wa Yanga.
I'm just checking.
You wanna start again?
Let's try.
Nenda TikTok basi.
Mimi sina TikTok babe, mimi sijui jinsi ya kutumia
TikTok you know.
Huyo ni POSHY Queen anamwambia Harmonize kwamba yeye TikTok hana na wala hajui jinsi ya kutumia TikTok. Inaonekana kwamba POSHY anatumia Instagram na Snapchat mara kwa mara.
Unayo TikTok sinayo.
Yeah, so baada ya hapo bwana miuno ikaanza Mnyamwezi sio poa, and then ndipo hapo akamleta Zuchu pia na yeye pia afanye challenge ya wimbo huo, kitu ambacho watu wengi sana hawakupendezwa nacho. So nataka nikuelezea hapa baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na vitu ambavyo vimeonekana kwa POSHY Queen na Harmonize wakiwa wanafanya challenge ya wimbo huo wa Yanga, ambapo kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, unahisi Harmonize kampendea nini POSHY Queen? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna afu hapa watu wakaja wakajibu hapa. Kuna huyu hapa amesema kwamba bwana, huyu ameshindwa kuishi kistar. Hata Jux pia anamshinda. Alafu mbona kila mtu okay, sijui alikuwa anamaanisha nini, achana na hiyo, siwezi kuendelea hiyo. Ameandika maneno ambayo sio mazuri. Kwa mtu hapa anasema bwana POSHY mzembe mzembe, yani ni kama vile ana upungufu wa nguvu mwilini. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli kuna wanawake alafu kuna mwana mijana mke bwana, ndo hili hapa. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Reshi Pine amekuja amecomment ameandika kwamba unakuwaje na kalio kubwa hivi alafu kiuno kigumu namna hii, mbona ni matumizi mabaya ya makalio. Kwa mtu anasema baadaye bwana, nimeona kamchirizi fulani hivi kwa POSHY Queen noma. Kwa mtu amesema kwamba bwana, watu wa kusini bwana, hata awe mfupi vipi anapilika pilika sio poa. Kwa mtu anasema kwa hiyo Harmonize aliamua ampokee DJ hiki kijiti au vipi? Haya bwana, kwa mnaweza kwamba huu ni ulimbukeni wa mapenzi, wanaopendana ni wanafanya haya mambo chumbani, sio huku. Kwa mnaweza kwamba bwana, atuambie mwenyewe Harmonize bwana, hapo amempendea nini huyo bidada? Kwa mnaweza baadaye bwana, huyu jamaa bwana amependa tu hizo supu, hakuna kitu kingine hapa. Unaona bwana, kuna mtu hapa, kuna page nyingine hapa ameandika na yenyewe pia amekuja ameandika kwamba bwana dai bwana nyash is nyashing. Kwa maana amesema kwamba huyu dada bwana ana kasheshe, hamasa mchezoni. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwani huyu dada amezaliwa hivi? Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment kiufupi tu, anaitwa huyu ni Maria Merina. Amekuja amecomment kwamba tako zuri kazi mbovu. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini it is what it is. Kuna mtu amesema kwamba huu mwaka bwana ni mwendo wa kuenjoy tu. Kuna mtu anasema da bwana bro anafaidi kumbe ndo maana unapenda mijitu ya namna hii. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment sasa kwamba mtoto moyoni anasema kwamba hapa baba sina. Kuna mtu ameandika hivyo kuhusiana na issue ya Zuchu kuwepo, kwa sababu wakati Zuchu yuko pale Harmonize alikuwa anaendelea kufanya challenge na POSHY na nini, miuno inaendelea. Kwa kuna mtu hapa amesema kwamba hapo kimoyomoyo huyu mtoto Zuchu anasema wazi kabisa kwamba baba sina. Kwa mtu anasema huyu mtoto wenu naombe mnatakiwa mumuombe msamaha, mnafanya nini mbele yake? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema huyu mtoto Simba kabisa, hana hata furaha na hiyo nyimbo. Umeona?
Zuchu anasema kwamba alikuwa anaonekana hana furaha. Kwa mtu hapa amekuja amecomment afu akaandika kwamba bwana, imekuwaje wanafanya hivi vitu mbele ya mtoto jamani, mbona kasheshe? Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu anasema sasa mbona dogo amevaa jezi ya msimu uliopita, nyinyi mmevaa jezi mpya. Okay, hiyo nayo pia ni point. Hizi jezi ambazo amevaa POSHY na HARMONIZE ni za msimu huu, alafu Zuchu amevaa jezi yake ya kitambo msimu uliopita. Okay, kwa mtu anasema bwana Konde kadondoka na POSHY. Kwa mtu anasema bwana mpaka Zuchu anatamani angekuwa HARMONIZE. Haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mtoto ni yupi hapa, POSHY au mtoto mwenzake? Kuna mtu amesema hivyo, mtoto ni yupi, POSHY au mtoto mwenzake? Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba wakikua wataacha huu utoto wanaofanya. Kwa mtu anasema dai bwana hiki kizazi kazi wanayo. Kwa mtu anasema unaogopa nini? Anakuhusu nini? Tafuta hela waache ushamba. Kwa mtu anasema mbona kama mtoto anaogopa? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Zuchu Konde mwenyewe ameshika kichwa, anajionea mauzauza tu hapo yanaendelea. Kwa mtu anasema kampa nini hicho? Kataka tena. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment comment ndefu sana akiwa anaelezea mambo ya maadili kwamba haijakaa vizuri. Lakini all in all ni kwamba it's all fun, ni vitu tu vya hapa na pale, na hivi ni vitu ambavyo watu wanaviona kila siku, watoto wenyewe pia wanaviona. Lakini ukiwa kama mzazi, kama wewe ni mzazi huenda, hebu tuambie hiki kitu unakizungumziaje? Lakini pia vile vile ukiwa kama shabiki wa Yanga unaizungumziaje ngoma hii na hii challenge ambayo POSHY anaifanya na HARMONIZE? Kwa sababu watu wengi sana unajua walikuwa wanamsema POSHY kwamba amepooza. Watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba POSHY hana mashamsham. Kapo ya HARMONIZE na POSHY Queen imepoa sana, tofauti na wasichana wengine ambao Konde alishawahi kuwa nao katika mahusiano, imekuwa tofauti sana na hii hapa ambavyo POSHY yupo katika mahusiano na HARMONIZE. Hususan watu wengi sana unajua walikuwa wanasema kwamba Kajala bwana alikuwa anakashikasha, anaheka heka ukimlinganisha na POSHY Queen. Umeona bwana? So hiyo ndo difference ambayo ilikuwepo, na sasa hivi tunaona kwamba pia HARMONIZE amenoti hilo na ameamua kulifanyia kazi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa wenyewe naona wameamua wajibrand, wenyewe wameona wawaleteeni kashikashi, na kashikashi ndo kama hizo ambazo mnazoziona hapo kwenye video. Kwa hiyo majibu mtakuwa mnayo, au vipi bwana? Kwa hiyo mna kipi cha kuzungumza sasa? Kashikashi ambazo watu walikuwa wanasema kwamba kapo imepoza, sasa hivi tunaanza kuona wameanza kufanya fujo. Ngoma ndo hiyo. By the way, ngoma ni nzuri sana. Mimi nimependa the way ambavyo walivyokuwa wanafanya, lakini mbele ya mtoto kidogo inaleta ukakasi fulani. Lakini all in all, na wewe pia ukiwa kama mdau na kuachia nafasi hii, utuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, ili uwe karibu na channel yetu na usipitwe na update zote, hakikisha umesubscribe. Kwa hiyo subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.